Basi asante sana Shwabe Mnyama, asante sana basi Jackson Pelagi, asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Ndugu yangu Honest basi kutoka Dar es Salaam. Sisi huku tuseme tu kwamba tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako, tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani kwa mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna kabisa. Ukizungumzia kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, ni kwamba kuna tukio kubwa limefanyika leo, na pia video hiyo nimeiweka hapo katika kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Na pia vivyo ukiangalia katika upande wa mashariki mwa Ulaya, basi kuna tukio kubwa pia ambalo limeendelea leo, na video hiyo basi nimekuwekea katika kundi la Baba wa Kivita. Na pia vile vile tukizungumzia katika kile ambacho kinaendelea hapo Mashariki ya Kati ni kwamba bado ni kimbembe ngulumbembe indama yali mwenda, nikimaanisha kwamba bado hali ni tetele, ya kwamba natamani sana mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya basi vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Kwa sababu hakuna usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati kuna amani, kwa sababu hakuna mtu ambaye atabaki salama. Sasa kifupi tu ni kwamba upande wa Israel hapo Gaza, mazungumzo yameendelea kukwama na kukwama, huku maelfu ya watu wakibaki katika sintofahamu na sitafahamu kubwa, uhaba wa chakula, uhaba wa madawa, uhaba wa umeme, uhaba wa maji, uhaba wa huduma mbalimbali za kiafya, ambapo mpaka sasa tunafahamu kwamba watu karibia 186,000 wamekwisha uawa, lakini pia vile vile watu karibia 40,000 wameuawa kulingana na Wizara ya Afya ya Taifa la Palestina. Lakini kifupi tu ni kwamba upande wa Ukraine ni kwamba furaha yao kubwa ni kwamba wamesema wazi kabisa kwamba wanafurahi kuona kabisa kwamba vita sasa vipo katika ardhi ya Urusi. Wanafurahi kuona kwamba vita vipo katika ardhi ya Urusi, na Volodymyr Zelensky aizungumza akasema kwamba hana nia ya kuliteka eneo hilo, hana nia ya kulichukua eneo hilo kwa sababu yeye hana roho mbaya kama ilivyo kwa Vladimir Putin. Kwa hiyo yeye amesema ameliteka eneo hilo kwa sababu tu ya kwamba anataka kuishambulia Urusi vizuri, na pia anataka haki katika swala zima la amani linalofuata, na pia vile vile kumpelekea moto Vladimir Putin ili pengine basi ajue kwamba naye kidogo aonje moto wa jiwe, kwa maana kwamba bado mambo sio mazuri sana kwa upande wa Vladimir Putin. Lakini pia utakumbuka Vladimir Putin alipata kutembelea huko Chechnya, kuna kumtembelea chawa wake, nazungumzia chawa Promax Ramadhani Kadyrov, alienda kumtembelea huko, na pia vikota kutembelea moja ya chuo kikubwa ambacho kinaandaa wapiganaji, na chuo hicho kimepewa jina la Vladimir Putin, kimeandaa wapiganaji 47,000, wapiganaji 47,000. Na Vladimir Putin alitamka ya kwamba Urusi ina jeshi bora kama ilivyo Chechnya ina jeshi bora, hivyo basi hakuna mtu ambaye anaweza basi akaishinda Urusi vitani. Kule ambayo ilizungumza Vladimir Putin. Lakini pia vile vile alipata kama vile, kama kuna clip, kuna video uliona, alipata kushika msahafu kwa maana kwamba Quran, na akaibusu Quran hiyo. Sasa baadhi ya wafuasi wa dini hiyo ama wa Qurani hawakupendezwa na kitendo cha Vladimir Putin kushika ama kuubusu msahafu, kwa maana kwamba ama kitabu kitakatifu hicho ambacho ni Qur'an. Kitendo hicho kilipelekea baadhi ya vurugu katika baadhi ya maeneo. Wale wafuasi wa Kiislamu walifanya vurugu katika baadhi ya maeneo na pengine kuua vile vile kwa kitendo ambacho amekipanga alikifanya Vladimir Putin. Sijui kwenu nyinyi Waislamu mtatuambia, je, kubusu Qur'ani ni dhambi? Kubusu Qur'ani hairuhusiwi? Kubusu Qur'ani je imekatazwa? Lakini pia usawa kwamba Islamic State, nazungumzia IS, hawa wao walipata kuvamia moja ya gereza katika mji wa Belgrade, kuvamia moja ya gereza na kuua walinzi wanne na kuteka wengine.
Hao ni IS ambao walisema kwamba wanafanya hivyo kwa sababu tu ya kwamba Vladimir Putin alionekana akibusu Qur'an, lakini pia vile wanalipa kisasi wakishinikiza kwamba wenzao wale 12 ambao walikamatwa ambao walihusika na mauaji ya huko Crocus huko Moscow, mauaji ya watu karibia 200 kwenda 500 waachiwe huru wale waliohusika. Lakini bado tumeona vitendo vya kigaidi, vitendo vya malipizi ya kisasi, vurugu, mitego, mabomu, drones mbalimbali imekuwa ni sehemu ya maisha ya Warusi wengi. Usalama umekuwa ni mdogo sana katika ardhi ya Urusi, japo Vladimir Putin anafahamu kwamba ukiingia kindezi ndani ya Urusi hauwezi kutoka kindezi. Marekani, Umoja wa Ulaya wanajipanga kumsupport Zelensky zaidi, kumuongezea pesa zaidi, kumuongezea silaha zaidi, ili Zelensky basi aweze kufanya operation yake vizuri katika ardhi ya Kursk ndani ya Urusi, ambako mpaka sasa kwa taarifa zilizopo ni kwamba watu karibia 400 ndani ya masaa 24 yaliyopita pande zote mbili wamekwisha kuuawa vibaya. Sasa kifupi, mambo mengine yote nimekuwekea kwenye group la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Kwa mtu ambaye uko tayari, nishazungumza kwamba utanipigia 0762 15 50 25 kujiunga na group la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia upate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au ni maisha ya kuunga unga. Namba hii ambayo nimetoa ni kwa ajili ya WhatsApp tu. Hii namba ni kwa ajili ya WhatsApp peke yake, ni kuunganisha kwenye group la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Lakini mengine ni mengineyo huko ulimwenguni, upande wa Mashariki ya Kati kwa Benjamin Netanyahu ni mbishi haswa, ni mbishi sio kidogo, ni mbishi haswa, lakini kwa bado watu wameendelea kuteseka. Sasa picha zilizotolewa Ijumaa ilionyesha wanajeshi wa Israeli wakichoma nakala za Qur'an tukufu katika msikiti mmoja katika ukanda wa Gaza uliozingirwa. Kituo cha habari cha Katari na cha Al Jazeera kimesema kimepata picha hizo kutoka kwenye video iliyochukuliwa na wanajeshi wa Israeli na ndege zisizo na rubani ambazo zilipatikana kwamba wanajeshi wa Ukraine walionekana wakichoma Qur'ani. Picha hizo zilionyesha wanajeshi wa Israeli wakivamia msikiti wa Bani Salei ulio kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kisha kurarua na kuchoma nakala za Qur'ani, kitabu kitakatifu cha Waislamu, ndani ya msikiti huo. Jeshi la Israeli bado hajatoa maoni yoyote yale. Katika kipindi cha mashambulizi ya miezi 10-11 ya jeshi la Israeli huko Gaza, mamia ya misikiti ikiwemo misikiti mikuu na wa Omari ulioanzishwa kwenye eneo la Gaza City takriban miaka 1400 imeharibiwa kwa kiasi kikubwa. Kulingana na ofisi za vyombo vya habari vya serikali iliyoko Gaza, jeshi la Israeli limeharibu kabisa misikiti 609 na kuharibu kiasi cha kuharibu misikiti 600 na kuharibu pia Qur'an karibia 211 na pia kuharibu makanisa matatu kote Gaza tangu Oktoba 7 iliyopita kuanza kwa vita. Tangu Israeli ianze kampeni dhidi ya Gaza miezi 11 iliyopita, makampuni ya nchi, makumi ya nchi na mashirika ya kimataifa ya misaada ya kibinadamu yameshutumu uripuaji wa hospitali, makazi ya raia, shule, nyumba za ibada. Yote haya yamefanywa na serikali ya Wayahudi ama ya Israeli. Israeli imeendelea mashambulizi yake dhidi ya Gaza kufuatia shambulio la Hamas Oktoba 7 mwaka jana, licha ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa kutaka kusitishwa mara moja kwa mapigano hayo ambayo mpaka sasa hivi yameathiri sana eneo la Gaza na bado vita vinaendelea. Shambulio hilo limesababisha vifo vya Wapalestina 40,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, na zaidi ya majeruhi 93,000 kulingana na mamlaka ya afya ya eneo hilo. Mzingiro unaoendelea wa Gaza umesababisha uhaba mkubwa wa chakula, maji safi, dawa, umeme, huduma za afya na intaneti, na kuacha maeneo mengi yakibaki kama magofu. Huyo ndo Vladimir Putin, na video ya wanajeshi wa Israeli wakiwa wana chanachana Qur'an takatifu kwa Waislamu. Nimekuwekea katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Lakini pia vile vile video nyingine pia ambayo nimekuwekea ni pamoja na video ambayo inaonyesha msikiti mkubwa wa muda mrefu mkongwe kabisa umeshushwa ama umelipuliwa na makombora yaliyofanywa na IDF, jeshi la Israeli. Jeshi la Israeli IDF limelipua msikiti wa kihistoria wa Masjid Al-Haram ulioko huko Khan Yunus, Gaza. Tarehe 24 Agosti 2020 jeshi la Israeli limeharibu msikiti mkuu wa historia wa Masjid Al-Haram ulioko huko Khan Yunis ndani ya Gaza. Picha na video zinaonyesha wanajeshi wa Israeli wakichoma nakala mbalimbali za Qur'an na pia baadaye kufuatia kulipuliwa kwa msikiti huo ambao ni msikiti mkongwe zaidi katika ukanda wa Gaza, una miaka karibia 1400. Kama ulivyosikia ya kwamba misikiti 600 mpaka sasa hivi imeharibiwa, na shule karibia 200 pia 11 zimeharibiwa, na makanisa makubwa matatu ndani ya Gaza pia yameharibiwa, na watu 40,200, 40,500 kulingana na taarifa za shirika la afya la Palestina pia wameuawa. Lakini taarifa zingine ambazo bado zipo zinasema kwamba waliokufa ama waliouawa ni watu karibia 186,000. Wote hawa wamefanyaje? Wamepata basi kuuawa katika ukanda huo wa Gaza. Bado vita vinaendelea, lakini bado Israeli ameendelea kushikilia maeneo mbalimbali, lakini pia vile vile bado vikao ambavyo wanakaa vingi vimeshindikana kuhakikisha kwamba vita vinasitishwa na amani inarejea katika ukanda huo wa Gaza. Vinginevyo Benjamin Netanyahu ama Benjamin Netapaka, yeye kama yeye alizungumza kwamba mpaka Hamas wamalizwe wote, mpaka Hamas wamalizwe wote, na pia vile vile alizungumza kwamba mpaka malengo ya kuwakomboa mateka waliosalia wakombolewe wote, japo tunafahamu kwamba taarifa zinasema kwamba mateka walio wengi ambao wako chini ya Hamas wengi wameuawa. Lakini pia lengo lingine pia ni kwamba lazima ndani ya Hamas, ndani ya mji wa Gaza, basi uanzishwe utawala mpya na sio utawala ambao utakuwa unasimamiwa na chama cha Hamas ama wanaharakati wa Hamas ambao umesababisha matatizo makubwa na pia vile vile umesababisha Israeli ikaingia vitani. Kwingineko, taarifa zingine ni kwamba serikali ya Iran, taarifa ambayo imetoa jana ni kwamba Irani pengine imeahirisha mpango wake wa kuweza kuishambulia Israeli kwa sasa. Hatujui ni kwa nini, wala hatujui ni kwa sababu gani, au pengine ni kile kitendo cha Marekani na Umoja wa Ulaya kumtaka Irani asishambulie Israeli ili basi apate kulegezewa vikwazo vyake, ili apate kulegezewa vikwazo ambavyo Irani ipo chini ya vikwazo tangu mwaka 2008, 2012 mpaka hivi ninavyozungumza, Irani ipo chini ya vikwazo vikali kutoka Marekani, kutoka Umoja wa Ulaya, pengine na Umoja wa Kimataifa. Lakini upande wa Vladimir Putin, kama tulivyozungumza kule, hali ni mbaya pande zote mbili, japo vita vinaendelea, na ufahamu kwamba vita havina mwenyewe na vita havina macho, na vita ni washirika, na vita ni malengo, na vita ni uchumi, lakini fahamu kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu. Hii ni kumaanisha kwamba bado watu wameendelea kuuawa katika maeneo tofauti tofauti katika ukanda wa vita. Lakini vile vile tukumbuke kauli ambayo alizungumza Napoleon Bonaparte aliyosema kwamba vita ni hila, vita ni hila. Vita ni hila. Lakini vile vile mtu pekee ambaye anajua, ambaye ameuona mwisho wa vita ni yule mtu ambaye aliyekufa. Mtu pekee ambaye ameona mwisho wa vita ni mtu yule ambaye aliyekufa, kauli ambayo amezungumza Napoleon Bonaparte, mtata huyu na kiongozi pekee ambaye amewahi tawala Ulaya kwa kipindi cha miaka 16. Taifa pekee ambalo Bonaparte hakutawala ilikuwa ni taifa la Uingereza. Mtata huyu ambaye pia aliwahi vamia Urusi lakini hakuambulia kitu. Mtata huyu ambaye ameandikwa na vitabu 250,000 ulimwenguni kote. Namzungumzia Napoleon Bonaparte, alikuwa ni mtawala huyu wa Ufaransa. Vita ni hila, na mtu pekee ambaye ameona mwisho wa vita ni mwanajeshi aliyekufa ama aliyefia basi vitani. Yangu mimi ni hayo, na video zote ambazo zinaendelea ambazo zinaonyesha juu ya mapigano mbalimbali